Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya arhamar rahimin. Ayuha al-ikhwa, katika kikao chetu cha leo, katika darsa hii ya tafsir ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tunaingia katika sura nyingine, sura fupi, nayo ni Suratu Al-Humaza. Suratul Humaza pia ni katika zile sura ambazo zimeteremshwa Maka, nayo pia bila khilaf. Sura hii haina khilaf kwamba ni sura Makia, sura iliyoteremshwa Maka, sura fupi ambayo ina aya 8. Na sura hii maudhui yake ya msingi ni kutoa onyo kwa wale wenye tabia ya kusengenya na kutia watu aibu, kuvunjia watu heshima, na wale wenye tabia ya kupenda mali mno kiasi cha kwamba wanaisahau hata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuisahau akhira. Yaqulu Allahu Azza wa Jalla, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza, ole wao au adhabu kali itawapata wale humazatin lumaza, wenye tabia hii ya kuwatia watu aibu, kutaja aibu za watu, na vile vile kusengenya kwa wingi, kwenye tabia za kusengenya mno na kutaja aibu za watu kwa wingi. Tena wakawa wamebobea katika kazi hii mbovu kiasi cha kwamba wanaifanya kazi hii kwa ndimi zao, kwa kuzungumza maneno katika kufanya mambo haya, kutia aibu na kuvunja heshima za watu, mpaka kwa vitendo, kwa kutumia ishara, ima kwa mkono au kwa macho. Mtu akaashiria macho yake kwa kuonyesha aibu ya mwenzake, au akatumia uso wake kuonyesha aibu ya mwenzake, au akatumia mkono kuashiria aibu ya mwenzake. Sasa watu wenye tabia hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa onyo kali, wailul likulli humazatin lumaza. Katika aya nyingine, hammazin mashain binamim. Kwa hivyo inakuja pia kwa maana ya wale wenye tabia ya kueneza usabasi, wanaingia katika khitabu hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, humaza allumaza. Humaza ni kwa kutumia maneno tukutia aibu na kusengenya na kueneza usabasi kwa kutumia maneno. Lumaza ni kwa kutumia ishara kwa mkono au kwa kiungo kingine chochote. Anasema Sahibu al-Wasit aliyetunga kitabu cha tafsir al-Wasit, Sheikh Tantawi rahimahullah, Anasema wayadkhulu fi hadha, na wanaingia katika onyo hili. Wayadkhulu fi dhalika man yuhaki nnasa fi aqwalihim wa aswatihim liyudhhika bihi nnas. Maneno ya hatari sana. Anasema wanaingia katika khitabu hii ya wailul likulli humazatin lumaza, wale wenye tabia za kuiga watu, kuiga sauti za watu kwa ajili ya kuchekesha watu, na mwiga mwenzake kwa ajili ya kuchekesha. Na haya ni mambo ambayo yamejaa katika social media, katika mitandao ya kijamii. Mambo haya leo yamejaa. Utapata wengi katika vijana wanajiingiza katika mambo haya, wanaiga sauti za watu kwa ajili tu ya kutaka kuchekesha wengine. Wanaingia katika onyo hili la Allah subhanahu wa ta'ala, wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Na hakutosheka na sifa hii mbovu, sifa hii anayo, na kwa sababu ya sifa hii kazalikana sifa nyingine. Sifa nyingine, jamaa malan wa addada, yule ambaye amekusanya mali yake, tena anayakusanya na kuyahesabu kila wakati, kila siku yeye anafikiria nimeongeza ngapi, zimepungua ngapi. Mbio zake, shughuli yake kubwa ni kukusanya mali, tena anakusanya mali haya wala hatoi katika njia zile alizoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kutoa. Ima anayatumia mali yake katika batil, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, na ima ikiwa hayatumii mali yake katika batil, basi anazuia yale mali yake, hayatoi katika zile njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mali yatolewe. Katika aya nyingine Allah anasema hammazin mashain binamim, mwenye tabia hii ambayo imetajwa katika aya ya kwanza. Kwenye aya nyingine Allah anarudia hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Kwa hivyo mwenye tabia hii ya kueneza usabasi na kusengenyaji mara nyingi ni manna'in lilkhair, ni mtu mwenye kuzuia khair, hapendi kuyaona mambo ya khairi, hapendi kuendeleza mambo ya khairi, hapendi kuchangia katika mambo ya khairi. Na hii ni tabia ya mwanadamu, illa man rahima rabbi, isipokuwa yule aliyerehemewa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kawaida yake ni mtu wa kupenda mali, na kawaida yake ni bakhili, hataki kutoa mali yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal insana khuliqa halua, hakika huyu mwanadamu ameumbwa akiwa halua. Halua yani ni mtu mwenye kutupa mipaka katika mambo. Anatupa mipaka vipi? Idha massahu alkhairu manua wa idha massahu sharru jazua. Yeye akipata kheri, akipata mali, manua, anazuia mkono wake, hataki kutoa, hatoi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatoi kuwasaidia wanaohitaji, wala hatoi kwa ajili ya kusaidia kuendesha na kuieneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha massahu alkhairu manua wa idha massahu sharru jazua, na akipatwa na jambo la shari, jambo la madhara, jazua, anakuwa na kibabaiko, anababaika mno. Mali yake ikipungua kidogo, anaanza kukosa usingizi, pengine mara nyingine anaanza kuwa mgonjwa, Anapandwa na presha, anapandwa na masukari na magonjwa mengineyo. Sababu ni kupungukiwa katika mali yake. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Kisha alladhi jamaa mala wa addada, ikawa shughuli yake ni hii, kukusanya mali na kuyahesabu, kuhakikisha hesabu haiendi chini saa zote. Hamu yake ni kutaka hesabu yake iwe inaenda juu, rasidi yake inaongezeka kila wakati. Anafanya hivyo, anakuwa na pupa ya mali kiasi hiki kwa sababu au kwa ile fikra ambayo iko kwenye akili yake. Fikra gani? Yahsabu anna malahu akhlada, katika fikra yake, kwa sababu ya ujinga wake, yahsabu anna malahu akhlada, anadhania kwamba yale mali anayoyafanyia pupa na anayoyaendea mbio, akhladahu fi dunya, kwamba yale mali yatamweka milele duniani. Imamu Saadi rahimahullah anasema huu ni ujinga. Kisha akaeleza ni ujinga kivipi, ni ujinga kwa sababu gani? Akasema ni ujinga, asema bijahlihi yahsabu anna malahu sayukhalliduhu fi dunya falidhalik, na kwa ajili hiyo utampata mwanadamu huyu kadduhu wa sa'yuhu kulluhu fi tanmiyati malihi, kule kutaabika kwake na kwenda mbio kwake katika maisha yake yeye saa zote ni kwa ajili ya kuyaendea mbio mali yake, mali ambayo alladhi yadhunnu annahu yunammi umrahu, anadhania kwamba yale mali yanaongeza umri wake, yatamuongezea yeye umri. Akiwa na mali mengi ndiyo ataishi miaka mingi. Hiyo ndio fikra yake. Kisha anasema walam yadri, mwanadamu huyo amekosa kujua wala hakujua ya kuwa anna albukhla, ule ubakhili, albukhla yaqsifu al-a'mar, ubakhili ndio unaomaliza umri wa mwanadamu. Mwanadamu kila akiwa bakhili basi hawi na umri mrefu, lakini mtu akiwa hatakuwa bakhili, akiwa na ukarimu, akayatumia mali yake vizuri, basi anakuwa na umri mrefu, umri wenye baraka. Wa yukharibu diyar, na vile vile ubakhili yukharibu diyar, unaharibu majumba, familia zinakatana kwa sababu ya ubakhili kwenye mali. Mtu anamkimbia ndugu yake, ndugu yake aliyozaliwa na yeye pamoja, anamkimbia kwa sababu ya kumhofia pengine zile shida zake zije zikamwelekea yeye, zikampunguzia mali yake. Bali wengine huwakimbia mpaka wazazi wao kwa sababu ya mali. Yukharibu diyar, watu ikawa kwa sababu ya mali ndio wanakata kizazi. Wa anna albirra, mwanadamu huyu amekosa kujua ya kuwa albir, kule kuwa na utoaji katika mali, kufanyia wema yale mali, yazidu fil umr, yanazidisha umri wa mwanadamu, yanatia baraka katika umri wa mwanadamu. Maneno haya Imamu Saadi ameyazungumza, lakini yanatiliwa nguvu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ama yule ambaye atafanya ubakhili Wastaghna, akajitosheleza yeye, akajitosha, akawa hahitaji wenzake, hamuhitaji hata Mola wake. Wakadhaba bilhusna, na akaikanusha na kuikadhibisha pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, akakadhibisha wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia mambo yake kuwa mazito. Kwa hivyo ubakhili ni sababu ya mambo kuwa mazito. Ikiwa tutakuwa mabakhili sisi Waislamu, mambo yetu yatakuwa na uzito, yatakuwa mazito. Kwa hivyo Waislamu wakitaka mambo yao yawe mepesi, fa alaihim bilkaram, ni waache ubakhili na wawe na ukarimu, wasaidie wale wanaohitaji, wasaidie katika kuchangia na kwa ajili ya kuipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa upande mwingine, ikiwa hatakuwa na ubakhili, wa amma man a'ta, asante, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Mwenyezi Mungu asemaje? Yule ambaye atatoa, wasaddaqa bil husna, kaisadikisha pepo, akasadikisha wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, fasanuyassiruhu lilyusra, tutafanya mambo yake yawe mepesi. Hakuna njia nyingine katika mali, hakuna njia nyingine katika mali. Ikiwa mtu ataka mambo yake yawe mepesi, basi ni atoe katika yale aliyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mali yake. Na katika mali mtu ikiwa atakuwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuondolea uchoyo, amuondolee ubakhili katika faida. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, yule ambaye atakingwa moyo wake ukawa na kinga, Allah subhanahu wa ta'ala akamuondolea ule ubakhili na uchoyo, Allah anasema faulaika humul muflihun, hao watakuwa ni wale watakaofaulu. Nilisoma kisa kingine katika watu wa wema waliotangulia, simkumbuki jina, wakati alikuwa anafanya ibada ya tawafu, yuko katika ibada ya tawafu, anazunguka Al-Kaaba, akawa anasikiwa mwenzake yuko karibu, akawa anamsikia akisoma dua akimwomba Mola wake, Allahumma qini shuhha nafsi, akawa irudia tu Allahumma qini shuhha nafsi, na huko anaizunguka Al-Kaaba. Mwenzake akamuuliza, mbona nakusikia watu wanaomba dua tofauti tofauti, watu wanaomba dua zile zilizokusanya, wewe naona warudia rudia tu Allahumma qini shuhha nafsi, ewe Mola ni kinge mimi na uchoyo wa nafsi yangu. Ule bwana akamwambia, akamsomea hii aya, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, mimi nikisha kuokolewa, nikisha kuondolewa uchoyo wa nafsi yangu, mimi nitakuwa nishafaulu. Nataka nini kingine baada ya kufaulu? Ha? Bila shaka hakuna. Naam. Mali, mtu akiwa na ubakhili katika mali anakuwa na aibu, ni aibu kubwa hasa kwa Muislamu akawa na ubakhili katika mali. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu da'in adwa min al-bukhl. Kipande cha hadithi, lakini hadithi ni ndefu kidogo. Ayu da'in adwa min al-bukhl, Ni aibu gani iliyokuwa ni aibu zaidi kuliko aibu hii ya ubakhili? Kwa hivyo ubakhili ni aibu. Muislamu hafai kuwa bakhili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun bakhila, Mtume hakuwa bakhili. Kana yunfiq min malihi sallallahu alaihi wasallam, wala habakishi kitu. Watu wanadai mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, wanadai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikija katika suala la kutoa, suala zito, wanasema wengine wanakujibu, wanakuambia pepo ina milango mingapi? Minane. Ukikosa kuingia kwa mlango huu bwana, kuna mlango wa saumu, kuna mlango wa swala, kuna mlango sijui wa birrul walidain. Ukikosa kuingia kwa huku, mtaingia kwa mlango mwingine. Hadha istihza, haya ni maneno ya istihza, hayafai kusemwa na Muislamu. Ubakhili katika mali, uchoyo katika mali, yanfi kamal al-iman, inapinga Muislamu kuwa na imani kamili, kuwa imekamilika imani yake. Mtu akiwa na tabia ya uchoyo, akiwa na ubakhili, imani yake haikukamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laysa almu'min, wanaviona kwa tafsiri laysa bikamili liman, yani si mu'min aliyekamilika imani yake. Katika riwaya nyingine asema laysa minna, si katika sisi. Mtu gani huyo? Man yashba, yule ambaye atashiba, atashiba tu, kisha wajaruhu jai'un ila jambi, jirani yake pambizoni mwake akawa atalala na njaa. Huyu ni yule aliyeshiba, jirani yake akalala na njaa. Mtume anasema laisa minna, wa fi riwayatin la laisa almu'min, si muislamu, si mu'min, si mu'min kamilul iman. Je, yule mtu ambaye ameshiba kisha amejiwekea akaunti imerundika mamilioni, imerundika mapesa, kisha jirani yake akawa anakufa njaa, analala njaa, ni Muislamu wa aina gani? Ni Muislamu lakini imani yake naqis, nuksana kabira, aliyepungukiwa na imani tena imepungua kwa kubwa mno. Mwenye tabia hii ya uchoyo katika mali, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametoa onyo kwamba kesho yaumul qiyama atapata adhabu kali. Adhabu yake kesho yaumul qiyama ni adhabu kali. Zimekuja aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika aya nyingine akitaja bitafsil, akieleza mpaka vile atakavyochomwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa'awa. Yule mtu ambaye jamaa fa'awa, kusanya mali yake akayahifadhi, akawa hataki kumpa mwenzake, hataki kumsaidia mwenzake, hataki kuchangia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia huko nyuma Allah sema innaha lagha, ataingia katika moto ambao innaha lagha ay tatalazza, moto unaororoma na kuwaka kwa nguvu. Nazaatan lishawa, moto unaoshubua ngozi. Sijui mwasemaje Kiswahili cha Mombasa, kushubua ngozi, yani ule kuchuna ngozi, kuchuna kwa kisu, Kama ile ngozi inachomeka kwenye moto inakunjika kunjika hivi, ndivyo yule mtu atakayekuwa bakhili hapa duniani atakapochomwa kesho yaum alqiyama, waliyadhu billah. Anasema Allah, nazaatan lishawa. Allahu akbar. Yahsabu anna malahu akhlada. Kwa hivyo kukusanya kwake mali akawa hataki kuyatoa au anayatumia katika batil, ni kuwa yahsabu anna malahu akhlada, anadhania au anafikiria kwamba yale mali yatamweka hapa duniani milele. Allah anasema kalla, kalla, yani inaitwa hii katika lugha harfu zajrin wa rad'in, bimaana laysa al-amru kadhalik. Kalla, mambo si hivyo, si hivyo anavyodhania huyu bakhilun bimali, alumazati alhumazati lumaza, mwenye tabia hii, tabia zote chafu ya usabasi, kutia watu aibu, kuvunjia watu heshima, kuwa bakhili katika mali. Wasema kalla, kisha kwamba ati mali yake yatamweka milele. Kalla, mambo si hivyo. Ukweli wa mambo ni kuwa, uhakika wa mambo ni kuwa, la yumbadhanna fil hutama, atarushwa kwa sababu ya mambo haya, kwa sababu kuwa na tabia hizi. La yumbadhanna fil hutama, atarushwa kwenye moto unaoitwa hutama, moto wa Jahannam umeitwa hutama liannaha tahtimu al'idhama wa tukassiruha. Hutama yani wenye kupasua, umeitwa hutama kwa sababu tahtimu al'idham, unapochoma tahtimu al'idham, unapasua mifupa. Ni moto unachoma mpaka unapasua mifupa, watukasiruha, na kuivunja vunja. Sasa moto huu ndo atakapokwenda kurushwa huyu ambaye jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlad, la yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama. Allah kuonyesha kwamba hutama ni kitu kikubwa, ni adhabu kubwa, ni adhabu kali. Litadhim, anasema wama adraka mal hutama, kitu gani kitakujulisha wewe hutama ni nini? Kitu gani kinakujulisha wewe hutama ni nini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kisha Allah anatoa jibu kuieleza hiyo hutama ni nini, au moto wa hutama ni moto wa aina gani? Anasema narullahi almuqada, ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almuqada, almuqada yani almushtaila, ambao tayari unawaka. Almultahiba, moto wa Allah ambao tayari unawaka, unangojea tu wale waovu waende wadidimizwe ndani, wakiwemo hawa jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Sasa ni narullahi almuqada, moto ambao waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake utakuwa ni watu na mawe. Moto ukitaka uzidi kuwaka, si unaongeza kuni? Sasa moto huu nao kuzidi kuwaka kwake ni kuingizwa watu. Watu wakimaliza kuingizwa, zile ngozi zao zikishakuwaka, nyama zikishakuisha, Allah anasema kullama nadijat juluduhum Badalnahum juludan ghairaha. Kwa hivyo kazi itaendelea hivyo hivyo, ngozi kisha anavishwa ngozi nyingine. Badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab, ili waonje adhabu, ili wapate adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Narullahi almuqada, moto huu Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza baadhi ya sifa zake, namna unavyochoma. Unachoma vipi? Allati tattali'u ala al-afida, yani tanfudhu ala al-afida, moto ambao unawaka ukichoma mwili, mwili mzima unachoma, kisha tattali'u ala al-afida, unapenya unaingia kwenye kifua, kwenye moyo wa mwanadamu, unaenda unachoma vitu za ndani. Sasa allati tattali'u ala al-afida innaha alayhim musada, hakika moto huu musada mughlaqa, yani umefungwa, ni moto ambao umefungwa, umefungwa na mlango, umefungwa barabara, umefungwa imara, hakuna awezaye kufungua. Sio kwamba wakichoma adhabu ikiwazidi waweza kupata nafasi pengine wakakimbia. Wamewekewa mlango musada, moto, mlango ambao tayari umefungwa, tena umefungwa imara kabisa. Allati tattali'u ala al-afida innaha alayhim musada fi amadin mumaddada, tena umefungwa na mlango ambao fi amadin mumaddada, ule mlango wenyewe umesimamishwa kwenye nguzo, mlango ina nguzo, nguzo za kushikilia ule mlango. Mumaddada ni mrefu, yani kuwakatisha tamaa kabisa. Yani ikiwa wameshindwa kutoka kwa mlangoni, hata kupanda kwa juu hawataweza, kwa sababu mumaddada, umeinuliwa juu kabisa, hawana njia ya kukimbilia. Kwa hivyo hii ndio hali itakayowafikia watu hawa kesho ya Kiyama. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala atukinge sote na tabia hizi, atukinge sote na kupenda mali kiasi hiki. Mali kuyatafuta ni jambo la kheri, mali kuyatafuta ni jambo la sawa, lakini hakikisha Muislamu afaa ahakikishe mali yake anayatumia vizuri, na kuyatumia vizuri mali ni kutoa na kusaidia wale wanaohitaji, na pia kutoa fi sabilillah katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazileta aya hizi kutaja adhabu na kusifu namna adhabu mtu atakavyoadhibiwa, ili kuwatia hofu waja wake waweze kurudi nyuma. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote ni wenye kusikiza mazuri na wenye kuyafuata. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum.